Vijana wa hapa Isiolo wa Dudhi, tuliwakuta hapa, hii ndio sehemu pia wanatafutia riziki, lakini hivyo hivyo wametuwachia sehemu tuweze kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah awapatie baraka na awajalie mpate kufanya kazi yenye heri na nafuu nyingi, na awalinde na ajali. Tusemeni amin.
Amin, amin.
Maana ni vizuri sana, hiyo ni heshima kubwa sana kutupatia nafasi kama hii. Sisi tunashukuru kwa sababu ndivyo hivyo, na ndio Uislamu. Tunaambiwa tushikamane na kaba dini ya Mwenyezi Mungu, watu tusifarikiane, na ndivyo ilivyo. Waislamu lazima tusimame pamoja kutangaza Uislamu. Sasa hivi Waislamu kama tunavyojua tuko katika kalenda ya kawaida, tuko katika Disemba. Disemba msimu wanasema msimu wa holiday, na wengine wanasema msimu wa Krismasi. Sasa hivi wengi katika nchi ya Kenya na katika dunia nzima wanatarajia kusherehekea sikukuu inayojulikana kama Krismasi. Utasikia wanasema Mary child Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels say a king was born today. And may we live forevermore because of Christmas Day. Wengi wanajitayarisha. Tunajua hii ni holiday kubwa sana, wanajitayarisha kusherehekea Krismasi. Ukiuliza Krismasi ni nini, unaambiwa Krismasi ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye kazaliwa Krismasi. Ndio huku Meru, Kenya region kijumla, unasikia wakiimba wakisema nĩndonire ngari ithatũ, nĩndonire ngari ithatũ, ndonire ngari ithatũ mũthenya wa thigũkũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga, ngari icio ciathiaga kũ mũthenya wa thigũkũ, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem mũthenya wa thigũkũ. Nũ nao warĩ ho, nũ nao warĩ ho, nũ nao warĩ ho mũthenya wa thigũkũ. Nĩ Mariamu na Josefu, nĩ Mariamu na Josefu, nĩ Mariamu na Josefu mũthenya wa thigũkũ. Wanasema waliona gari tatu siku ya sikukuu. Sijui wakati wa Yesu au hata Yesu ndio anazaliwa, sijui gari zilitoka wapi. Hao watu wana nyimbo, waliona gari tatu siku ya sikukuu, na ndani ya hizo gari alikuwa Mariamu na Yusufu. Watu walikuwa wamepanda hizo gari. Imagine. Na watu wanaimba tu, na anaona wimbo uko tamu sana. Unasikia vile unaimba, nĩndonire ngari ithatũ, nĩndonire ngari ithatũ, nĩndonire ngari ithatũ mũthenya wa thigũkũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio. Aliona gari tatu siku ya sikukuu. Na hizo gari zilikuwa zinaenda wapi? Ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem mũthenya wa thigũkũ. Hizo gari zilikuwa zinaenda Jerusalem kabla ya Yesu kuzaliwa. Gari tatu. Na sisi tumeona gari juzi juzi. Kwani gari zimekuja lini? Si juzi tu. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye mtume wa mwisho, hakukuwa na gari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja 2500 years baada ya Yesu. Karne na karne, karne 25 baada ya Yesu ndiyo anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Alafu wewe wakati wa mtume hakuna gari, Unatuambia uliona Yosefu na Mariamu siku ya sikukuu wakiwa wamepanda gari, na zilikuwa gari tatu zilizokuwa zikienda Yerusalemu. Ni kama pale kwetu Githurai 45 kuna kanisa moja kubwa sana hapo. Hiyo kanisa ni ya maajabu. Hiyo ni kanisa ya kwanza niliona juzi, wamechora Yesu, wamemchora Yesu akiwa paka na imama kilemba. Nikasema jo, sasa wako na Yesu upgraded, ako paka na imama eh? Wamemtengeza vizuri akiwa na imama. Takuja kuona makubwa. So Krismasi wanasema ni kuzaliwa kwa Yesu, na baada ya Krismasi kutakuwa na kitu kinajulikana kama New Year, ambapo hapo New Year hata Waislamu wanaingia ndani. Tuchunge sana Waislamu. 16 days to go, utasikia wakisema Happy New Year. Ndio nasema I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Waislamu, New Year ishapita. Mwaka wa Kiislamu tushapita New Year. Hii New Year inakuja, sio New Year tena kwetu sisi. Watu wanasubiri 31st saa 6 ya usiku, unasikia wanasema Happy New Year saa 6. Waislamu sisi ni wasomi. Waislamu tusio wajinga, tusio wajinga, sisi ni wasomi. Saa 6 ni wapi siku iligeukia? Hakuna siku ya saa 6 usiku. Siku kawaida inahesabiwa kutokea magharibi, ndio tunahesabu siku nyingine, sio saa 6 usiku. Huu ni usiku wa manane bwana, ndio mnasema mwaka umeruka. Siku na sio ya Kiislamu tu, hata walioko jela wanahesabia usiku saa ngapi? Siku inaanza magharibi mpaka magharibi. Hata kwa walioko jela wanahesabiwa magharibi mpaka magharibi, sio saa 6 ya usiku. Hiyo ni saa ya mashaitani. Saa 6 mchana, saa 6 usiku ni masaa ya mashaitani, na ndiyo masaa ambayo sisi Waislamu tumeharamishiwa kufanya ibada. Muislamu unaweza kufanya ibada saa zote, lakini saa 6 mchana kamili ni haramu kusali sala ya aina yoyote, na saa 6 usiku kamili ni haramu kusali sala ya aina yoyote. Jua saa 6 usiku huwa liko katikati, sawia na saa 6 mchana. Hicho ndicho kipindi ambacho mamajusi wale waliokuwa wakiabudu jua walikuwa wakifanya ibada. Walikuwa wakifanya ibada saa 6 ya mchana na saa 6 ya usiku. Alafu wewe hiyo masadi unasema mwaka umefika. Happy New Year. Kwanza Krismasi sio kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu gani? Upo msemaji?
Nipo.
Twende katika kitabu cha Luka 1:26.
Nipo kabisa. Kidete swadakta kabisa bila wasiwasi.
Safi.
Inasema mwezi wa 6.
Kitabu ni Biblia. Hapo leo tuko na King James Version 1952. Biblia yenye kutegemewa zaidi duniani. Soma.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti.
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa nani?
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina Jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Wabali safi, na jina la huyo bikira alikuwa anaitwa Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema,
yu pamoja nawe.
malaika anatuma kupata mtoto, ama ili Mariamu apate mtoto. Sita, malaika Gabrieli, na ndivyo hata Qur'ani inasema. Msomaji, twende 19:16.
Ndiyo. 19 16.
16 Qur'ani
Aya 19:16 ninayo hii hapa inasema.
Al-Karim.
Aya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Namtaje Mariamu kitabuni humo,
Mwenyezi Mungu anasema Mariamu atajwe ndani ya hiki kitabu, ndani ya Qur'ani. Mariamu asiachwe nyuma, Mariamu atajwe, agwetwo Mariamu thĩinĩ wa Qur'ani, na mtaje Mariamu kitabuni huku.
alipojitenga na jamaa zake
Mariamu alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mariamu akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu wakati huo anaenda upande wa mashariki wa msikiti, kwa sababu zama za Mariamu hakukuwa na kanisa. Wakati wa Mariamu hakuna kanisa. Hizi tunaona zimejaa Isiolo huku, zilikuwa hakuna. Wakati wa Mariamu kulikuwa na misikiti tu. Tena hapa alikuwa Jerusalem, so msikiti ulikuwa mmoja Jerusalem, ambao mpaka sasa wanang'ang'ania Mayahudi laanatullah alaihim. Maana hawa Mayahudi wasiokuwa Waislamu wako na laana ya Mungu. Mwenyezi Mungu awapige kiboko.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kulikuwa na msikiti mmoja tu ambao unaitwa Baitul Muqaddas. Mariamu upande wa mashariki wa msikiti, kwa sababu hakuna kanisa. Ama wewe unafikiria Jerusalem kulikuwa na kanisa? Ukifanya nini huko? Mpaka saa hii huo msikiti huko walikuwa wameubomoa, ukarudi ukajengwa tena katika dola ya Saidina Omar bin Khattab
Radhiallahu anhu.
Huyu alikuwa kidume cha Allah. Huyu alikuwa ni katika vigogo za dini. Saidina Omar ilikuwa si mchezo. Wakati wa dola yake Waislamu walienda Baitul Muqaddas vile wanavyotaka. Huyu alikuwa si mchezo. Saidina Omar alifanya bidii mpaka Wayahudi wenyewe wanampatia Baitul Muqaddas, wanampatia funguo zake, wanampatia uwazi wake. Wakati wa Saidina Omar msikiti wa Baitul Muqaddas ulikuwa Waislamu wanaingia wanavyotaka, sio kama saa hii wamezuiliwa na Mayahudi, na hivi karibuni Mayahudi watakuja kuona moto. Mimi siongei ama sisemi maneno yangu, hayo ni maneno ya Allah, nitakuonesha. Teremka chini.
Inazidi na kusema, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea mhuisha sheria yetu Jibril.
Ndio unamwona Mariam analetewa muhuisha sheria. Muhuisha sheria maana yake mwenye kufufua sheria ya Allah, ambaye si mwingine ila ni Jibril. Malaika Gabrieli ndiye huja kufufua sheria baada ya watu kuharibu vitabu za Mungu. Jibril ndiye hutumwa kwa mitume, anakuja na sheria, anaifufua tena. Ndiye aliyetumwa kwa Mariam. Ndiyo Mariam apate. Teremka chini.
Inazidi na kusema hivi, akajimidhilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Ndiyo huyu malaika hakuja kwa Mariam kwa sura ya kimalaika, alikuja kwa sura ya binadamu aliye kamili. Maana Jibrili si mchezo. Jibrili sio kiumbe kama mimi ama wewe. Mtume anasema alimwona Jibril katika upeo wa horizon, akahesabu Mabawa ya Jibril. Jibril ako na mabawa 600. 600. Na nasikia akija katika hii dunia Jibril anatumia mabawa mawili peke yake. Na bawa moja linagonga mashariki, lingine linagonga magharibi. Hebu niambie, huyo ni kiumbe mkubwa kiasi gani? Bawa moja magharibi, lingine mashariki, na ako na mabawa 600 Jibril. So huyu ni mwanamke anamwendea, ni Mariam Mukaddas. Mariam ni mwanamke. Angemwona Jibril kwa sura yake ya kimalaika hata angezirai, kwa sababu ni malaika mkubwa. Lakini mtume aliweza kumuona mara mbili ndani ya Qur'ani. Mtume alimuona malaika Jibril mara mbili akiwa na umbile lake la kimalaika. Kukutana na Jibril ilikuwa ni karibu kila siku kwa mtume, lakini kwa sura ya kimalaika, kwa umbile lake hasa alimuona mara mbili. So huyu malaika anakuja kwa Mariam akiwa na sura ya binadamu aliye kamili. Teremka chini.
Inazidi na kusema, Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niepushe nawe.
Safi. Mariamu akasema, Mariamu anashangaa, aliona huyu ni mwanaume amekuja mbele yangu. Mariamu alikuwa hajazoea kuwa na mwanaume karibu. Sio kama sasa ukitokelezea mwanamke kile ataangalia umbile lako aone kama unakaa kama una senti, kama unakaa uko na tupesa pesa, basi hapo hapo atalegeza sauti. Kama wewe ni hasara atakutimua. Lakini Mariamu hakuwa vile. Teremka chini.
Inazidi na kusema, mwingi wa rehema niepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Ndio. Safi.
Malaika akasema,
Malaika anamwambia Mariamu,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi sio kama unavyodhani, mimi ni malaika, mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Kumbe aliyetumwa hata katika Qur'ani ni malaika Gabrieli, alitumwa kwa Mariamu ili Mariamu apate mtoto. Alipokuja Gabrieli, Mariamu akawa ni mjamzito. Mwezi wa ngapi? 1:26, rudia Luka.
Inasema
Ndio nakuonesha Krismasi si kuzaliwa kwa Yesu.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ndio huo mwezi aliyotumwa malaika. Kwa hivyo Mariamu anapata mimba mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita,
Ina maana mwezi wa 12 Mariamu ako na mimba ya miezi ngapi?
miezi 6
Kwa hivyo Wakristo wanasherehekea mtoto kabla ya kufanya nini?
ya kuzaliwa.
Unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu wakati bado hajazaliwa, wakati Mariamu bado ako na mimba. Mariamu anamzaa Yesu mwezi wa 3 kuingia wa 4. So Krismasi inafaa tusherehekee mwezi wa 4, mwezi wa kana. Ndio twagĩrĩire gũsherehekea Krismasi mwezi wa 4, sio Disemba. Mwezi wa 4 ndio tunafaa kusherehekea Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu. Disemba tarehe 25 mwezi wa 12 ina historia yake. Nini ilifanyika? Yeremia 51:25.
Haya, kitabu ni cha Yeremia.
Ndio
Kitabu ni cha Yeremia, nikikamate hiki hapa.
wamefika.
Swafi kabisa, niifikie mwalimu wangu hii hapa.
Na
Unajua Biblia nayo hii haijafunguliwa sana,
hapa tunawaweka wazi, sio kuimba I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Waislamu, New Year tukome,
ni marufuku.
marufuku.
Haya, inasema
Alafu tena ni mtihani sana.
sana.
Waislamu unasherehekea kuruka kwa mwaka. Unasherehekea nini ndugu yangu? Na mwaka ukiruka ndio unakaribia kaburi. Kila mwaka ukiisha ndio unakaribia kaburi. Ama unafikiria unaenda wapi? Tunaelekea makaburini ndugu zangu Waislamu. Hakuna mahala tunaelekea.
Tunafurahi New Year. Mwaka ukiisha ndio unakaribia kabisa kufa. Wewe unasherehekea kufa. Kila mwaka ukipita ndio unaenda ukikatiwa muda wako wa kuishi. Kila ukiisha, kila mwaka ukipita ndio tunakaribia kaburini. Maana kufa lazima, hata tujisahaulishe. Maana wanadamu tunajifanyaga wajinga, tunajisahaulisha kwamba kuna kufa. Unaona kama utaishi milele. Saa hii unaona kama wanasiasa washajipangia miaka 5 inakuja. Mpaka saa hii unasikia akisimama anaongea 2027. Anajipanga vile mtamchagua 2027, mtasema hii miaka ni yake. Na anaweza kufa any time. Hata kwa waliimba wanasema gũkua no mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kwĩyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Gũkua, kufa lazima. Kullu nafsi dhaikatul mauti. Hata ukijifanya aje, hata ukijisahaulisha, kifo chaja, lazima tutakufa. Swali kubwa wanauliza, utakufa katika hali gani? Utakufa ukiwa umetanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? So wewe usifurahie mwaka kuruka, bali mwaka unapoenda chukua tahadhari, ujue tunakaribia kaburini, ujue kama wewe ni muovu, ujaribu kujirekebisha na mapema. Kila mwaka ukipita ujaribu kujirekebisha. Upo msemaji?
Nipo kabisa.
Safi.
Ndio maana tunaomba dua, tunasema Allahumma inna nas'aluka husnul hatima indal maut.
Kabisa.
Kabisa. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini,
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi,
tuko mwezi wa 12, hiyo itakuwa tarehe 25 ndio wanasherehekea Krismasi, siku ya 25 ya mwezi.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil Merodaki ndio mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
ndio akafanya nini? Unaona, katika historia ya Biblia tarehe 25 mwezi wa 12 mfalme wa Babeli ndiye alitolewa ndani ya gereza, na ndio Mayahudi mpaka sasa husherehekea hiyo siku, na huwa wanaachilia wafungwa kwa heshima na taadhima ya kuachilia ufalme wao, sio kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na ukirudi katika historia ya Encyclopedia ya King James Version 1952 unakuta tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa mtoto wa zina, mtoto wa ukahaba, jina lake Taamuz, ambaye alikuwa akiabudiwa siku ya Taamuz Day, ndiyo Tuesday. Huyu baba yake alijulikana kama Nimrod, Waislamu anasema Namrudha, ambaye alikufa. Na ajabu, Namrudha alikuwa tasa, hakuwahi kuzaa mtoto, lakini alimwacha mke wake ambaye alikuwa anaitwa Semiramis. Baada ya kufa Namrudha, alibaki mke wake ambaye alikuwa anaitwa Semiramis, ambaye alikuwa akiabudiwa siku ya Woman Day, ndiyo Monday. Huyu Semiramis alifanya kitendo cha zina na mmoja wa mawaziri wake, akapata mimba, akazaa mtoto tarehe 25 mwezi wa 12, akadai kwamba huyo ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu gani? Mungu Nimrod, ambaye Nimrod Walimfananisha na jua. Alisema alipo hakufa Nimrod alienda kwa jua, so wakakuwa wakiabudu jua. Sasa huyo Tamuz akawa akiitwa mtoto wa jua, akiabudiwa siku ya Tamuz Day, hiyo Tuesday, ndiye kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Habari zake ziko kiasi katika Biblia, ukisoma Ezekieli 8:13. Ezekieli 8:13. Hapa tunakupatia mafundisho bora, sio bora tu mafundisho.
Na sio stori za paukwa pakawa, ni maandiko matakatifu.
Ndio. Safi.
Inasema, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa.
Aha. Aha. Aha.
Utaona machukizo makubwa mengine watayatenda, wanayoyatenda.
Ndio. Wanayoyatenda. Safi.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
Ndipo Ezekieli akaletwa katika mlango katika nyumba ya kuingilia ya Bwana. Ehe.
ulioelekea upande wa kaskazini.
Ambao huo mlango ulikuwa umeelekea upande wa kaskazini.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Ndio. Na tazama, kulikuwa na wanawake wanamlilia Tamuzi. So usione kama nimetoa Tamuzi jina, nimetoa kwa akili yangu. Huyo hapo ndani ya Biblia anaitwa Tamuzi, mtoto wa zina huyo. Teremka chini.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Ndio. Ehe. Ezekieli anaambiwa, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona machukizo makubwa kuliko haya. Ehe.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Ehe. Mlangoni pa hekalu ya nyumba ya Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
kulikuwa na watu kama 25. There were 25 people, watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Ina maana wameangalia sehemu isiyofaa. Ehe.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Ndio. Nyuso zao zilikuwa zimeelekea mashariki, kama vile sisi tunaelekea kibla Maka, wao walikuwa wanaelekea kule jua linatoka upande wa mashariki. Ehe.
nao wanaliabudu jua.
Ndio. Na wao walikuwa wakiabudu jua. Waliabudu jua. Ndio hiyo historia ya Krismasi. Kwa hivyo Krismasi sio kuzaliwa kwa Yesu. Na la ajabu, mpaka wanaosherehekea Krismasi hawajui Yesu alizaliwa wapi ama mahala gani. Na leo mimi niko na zawadi ya 1000 kwa yule Mkristo najua Yesu alizaliwa mahala gani. Sio kuimba Mary's Child Jesus Christ